Ramani ya kisasa ya nyumba kubwa ya vyumba vitatu inayofaa kwa familia. Itazame vizuri sana wewe mwenyewe hiyo nyumba jinsi ilivyo. Ni nyumba kubwa na lazima uipende kutokana na muonekano wake. Leo hapa kwa Mjenzi wa Nyumba nimekuletea ramani ya nyumba ya vyumba vitatu, na katika vyumba hivyo kimoja ni master bedroom, yaani namaanisha ni chumba kikuu, na vyumba viwili ni vyumba vya kawaida na ni vikubwa. Sebule moja kubwa, dining moja kubwa, jiko moja kubwa, store, choo cha wote, yaani namaanisha public toilet na bafu ya public. Veranda mbili, yani veranda ya kwanza ni ile ya mbele ya nyumba na veranda ya pili ni ya nyuma ya nyumba ya kuingilia jikoni na korido moja. Nyumba hii imedizainiwa kwa lengo la kutumia mtu mwenye familia kubwa, tena bila kubanana banana. Naweza kusema nyumba hii haimfai mtu asiye na familia kwa sababu ni kubwa mno. Ni nyumba nzuri na yenye utofauti mkubwa na zile zilizozoeleka mitaani. Ukiangalia nyumba yote ni nyumba ya kisasa sana na inavutia kutokana na jinsi ilivyodizainiwa. Imedizainiwa kwa ubora wa hali ya juu, inatumia matirio mengi kiasi ikiwa wewe kiwanja chako ni kikubwa au kipato chako cha fedha ni kikubwa, hii nyumba inakufaa sana. Kwa sababu ya wingi wa matirio yatakayotumika, kwa hiyo gharama za ujenzi zitakuwa kubwa kidogo, yani sio za chini. Na inahitaji mtu aliyejipanga vizuri, na kama hujajipanga vizuri inatakiwa uwe na mipango ya muda mrefu, na maanisha kwamba inatakiwa uendane nayo, uende nayo, uwe unajenga kidogo kidogo kwa muda mrefu kadri Mungu atakavyokuwa anakujalia kipato chako cha pesa. Nyumba hii inatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 20 kwa mita 20. Ina ukubwa ukitumia eneo la mita 20 kwa mita 20 unabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi yako mengine kama kupaki gari, kuchimba mashimo ya choo, kuanika nguo na vinginevyo, hata kupanda mti mmoja wa kivuli. Kwa hiyo hayo ndio matumizi mengine. Inatumia eneo la square mita 138. Ina urefu wa mita 13.3 na upana wa mita 13. Kama kiwanja chako kipo tambalale na unajenga msingi kwa kutumia mawe, utatumia tripu 10 za mawe, na ikiwa utajenga msingi kwa kutumia tofali za bloko, inatumia bloko 1650 kwenye msingi na bloko 3500 kuinua kuta. Jumla ya tofali zote zitakazotumika ni tofali 5150. Ikiwa wewe utajenga kutumia tofali za kuchoma au tofali mbichi, hapa sijazipigia mahesabu kwa sababu kila mtu anaandaa tofali zenye ukubwa anaotaka yeye. Ikiwa wewe utahitaji ramani hii na ujenga kutumia tofali za kuchoma, basi nitakupigia mahesabu upya upate na wewe majibu ya tofali za kuchoma. Inatumia mifuko 42 ya sementi kwenye ujenzi wa msingi. Pia inatumia mifuko 44 kwenye ujenzi wa kuta na inatumia mifuko 20 kwenye kazi yote ya zege. Jumla ya sementi zote zitakazotumika ni mifuko 106. Hapo jengo linakuwa, boma linakuwa limekamilika. Inatumia nondo 42 za milimita 12 kwa kazi ya nguzo na bimu. Na mchanga inatumia tipa 3 kubwa na kokoto tipa 1 kubwa. Hapo ukivitumia hivi basi nyumba yako kutoka msingi mpaka boma lote linakamilika, linatumia hayo matirio niliyoweza kutajia. Vipimo vya paa vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa nyumba. Pia madirisha, nguzo, ngazi vipo katika vipimo vinavyokubalika kitaalamu, na ukubwa wa vyumba ni vikubwa, ni vyumba vikubwa, yaani hata ukitaka kuweka vitanda viwili vya 6 kwa 6 vinatosha na unabakiwa na nafasi ya kabati dogo na meza ndogo, na hata muonekano wake wa ndani na nje ni wa kuvutia sana kama wewe mwenyewe unavyouona.
Ifikie wakati tubadilike sasa na tuache ujenzi wa kujenga kwa mazoea na kuangaliana sasa, kuigana igana, yani hiyo ipitwe na wakati, mambo ya kuigana igana. Jitahidi kuwa wa tofauti mtaani kwako, hata kama hauhitaji nyumba zenye mapambo mengi. Ubunifu ni muhimu ili uweze kuwa na tofauti mtaani kwako na nyumba nyingine katika eneo linalokuzunguka. Kuwa wa tofauti mtaani kwako, sio wote mnafanana fanana, utafikiri nyumba za kota hapa hataki. Kama umependezwa na ramani hii, ipo tayari na imekidhi vigezo vinavyokubalika na serikali ili kukuwezesha kupata kibali cha ujenzi kwa wale waliopo mijini. Na hii nyumba ina full budget kuanzia ujenzi wa msingi hadi paa. Ikiwa umependezwa nayo na unahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata. Utaipata bajeti yote ya hii nyumba. Pia nachora ramani za nyumba aina zote. Pia ninajenga na kufanya finishing zote kwenye nyumba. Au unaweza kusema unanikabidhi uwanja na kukabidhi funguo. Ukitaka kuwasiliana na mimi, tumia namba hizo zinazoonekana hapo chini. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena katika elimu zaidi na zaidi. Shukrani.